Tuweze kujadili kuhusiana na pia swala zima la ardhi hapa nchini. Umekuwa tukiona kwamba swala la ardhi limekuwa donda sugu zaidi, ambalo limeweza kufanya watu wengi zaidi kuweza kupoteza mashamba yao na pia wengine hata pia kuweza kupoteza maisha. Maanake inafikia mahali kunakuwa kunazuka vita kutokana na mzozo wa ardhi. Katika kaunti za Pwani tumekuwa tukiona kwamba mzozo wa ardhi umekuwa pale ukitokea kila kukicha, maanake limekuwa pia nalo donda sugu katika kaunti za Pwani. Maanake tukiangalia wengi zaidi wanakuwa wanaishi kuwa maaskota katika ardhi. Kuna ardhi ambazo wanakuwa ni zao kabisa, mtu amenunua ardhi yake, lakini inafikia mahali ile ardhi anaambiwa kwamba ardhi hiyo siyo yake, kiasi cha kuwa pale aweze kuondoka, ama kama ni kuishi aishi, lakini ajue kwamba ile ardhi siyo yake. Kwa hivyo kuna wakazi katika kaunti ya Kilifi pale ambao wanakuwa wanalalamikia kuhusiana na kuishi kama maaskota hivi kwamba wakiwa wanapokonywa mashamba yao na mabwenyenye, ambao mabwenyenye hao wamekuwa wakichukua ardhi hizo kiulazima. Na tukiangalia basi katika wakazi hao ni wakazi wa eneo la Kazinuni katika kaunti ya Kilifi. Na katika kaunti hiyo basi tumekuwa tukiona pia swala hilo la uskota limeweza kujaa zaidi, wengi wakiwa hawana mashamba. Unapata pia wengine wanakuwa wanauana kwa sababu ardhi ni ndogo, zile ardhi ambazo hizo ni za kuwa waweze kuishi inakuwa zinachukuliwa na wanabiashara wakubwa wakubwa. Lakini ndani ya wiki hii, siku ya juzi ama wiki iliyopita, tumekuwa tukimsikia baada ya kwamba Rais William Ruto aliweza kufanya ufunguzi wa bwawa la Mwache Dam, aliweza kuzungumza akisema kwamba swala hilo la uskota hapa nchini basi litakuwa pale linakomeshwa. Unaona? Swala hilo atakuwa analikomesha, na kulikomesha basi ameweza kusema kwamba ametenga shilingi bilioni 4, ambazo bilioni hizo 4 zitakuwa zinahakikisha kwamba swala hilo la uskota kwa wakazi wa Pwani litakuwa pale linaisha. Na tukiangalia swala hilo limekuwa ni swala ambalo linakuwa linatesa wengi zaidi, hivi kwamba ni serikali iweze kuingilia kati. Maanake ukiingia pia katika kaunti ya Kwale kuna wengi tumekuwa tukiona kwamba wakiandamana kuhusiana na swala hilo la ardhi, na pia katika bwawa hilo ambalo aliweza kulifungua siku ya juzi liliweza kwamba mradi huo uweze kuanza mwaka wa 2018, lakini shida ambayo ilikuwa pia nayo inakumba ni hiyo shida ya ardhi, kwamba kunakuwa na mzozo wa ardhi katika eneo lile, hivi kwamba kuweza kulemaza baadhi ya masuala tofauti tofauti, hivi kwamba basi wakazi wa Pwani lazima serikali iweze kuona kwamba inatafuta njia mwafaka ya kuona kwamba swala hilo la ardhi linakuwa pale linaisha. Manake endapo litakuwa halitaisha, basi wengi watakuwa wanaishi kama maskota mpaka mwisho. Kwa hivyo ahadi ile ambayo aliweza kuiweka Rais William Ruto ni hakikisha kwamba anaitekeleza ili kwamba wakazi wao waweze kupata haki yao. Dakika 1 baada ya saa 4 tayari zimeweza kukatika saa hii, dakika 1 imeweza kuingia baada ya saa 4 saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka kwamba hii hapa ni pwaninews.co.ke, kituo ni nambari 1 mkoani Pwani ambacho kinakuwa kinakufahamisha yote ambayo yanakuwa yanajiri.